Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumefanya operesheni ya kudhibiti dawa za kulevya hapa Kondoa mkoani Dodoma. Kazi hii imefanyika kwa siku 4 na tumeteketeza ekari 336 za mashamba ya bangi ambayo yalikuwa yamelimwa ndani ya eneo la hifadhi ya Ikome kata ya Haubi yakiwa yamechanganywa na mazao mengine halali ili kuficha shughuli hiyo haramu. Na tumeweza kuyabaini mashamba hayo ndani ya hii hifadhi. Wamelima mazao mengine ya chakula, wamechanganya na bangi, lakini yapo mashamba makubwa ya bangi, wamefyeka misitu, wameandaa mashamba makubwa ambayo ndiyo wanayotumia katika kulima bangi ambalo ni zao haramu na hayaruhusiwi kabisa kulimwa hapa nchini, lakini kibaya zaidi hayaruhusiwi pia kulimwa katika misitu hii ya hifadhi ya Ikome. Hii ni operation kubwa ya kwanza kufanyika mkoani Dodoma, ikiashiria kuwa tatizo la kilimo cha bangi lipo katika maeneo haya. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama itaendelea kuchukua hatua kali kuhakikisha kuwa uzalishaji, biashara na matumizi ya dawa za kulevya vinadhibitiwa kwa nguvu zote katika makao makuu ya nchi na maeneo yote hapa nchini, na wale wote watakaokuwa wanaendelea kufanya kilimo cha bangi katika maeneo haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Operesheni ya Kondoa ni sehemu ya juhudi endelevu za mamlaka katika kupambana na dawa za kulevya nchi nzima. Kwa kuzingatia hilo, operesheni mbalimbali zimeendelea kufanyika katika mikoa mbalimbali katika ofisi za kanda ili kuhakikisha tunapotokomeza kabisa biashara haramu ya dawa za kulevya hapa nchini. Kwa kipindi cha Januari hadi Februari 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kupitia ofisi zake za kanda katika mikoa ya Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara na Dar es Salaam imefanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 790.528 za dawa za kulevya na kuteketeza mashamba ya bangi katika maeneo mbalimbali.